Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Amina. Haleluya. Tumepewa nafasi tena leo kutazama na kusoma na kuchimbua na kuchunguza neno lake Mungu, Yohana Mtakatifu, na tuko katika somo la 16, lakini kabla hatujaingia somo la 16, nitaka kurudia kidogo pointi moja ya Yesu ndiye nani katika somo la 15. Kwanza tuimbe wimbo wetu, nimeandika ili sote tuweze kuimba pamoja. Yesu ndiye neno, mwanaye pekee, maji na mkate, ufufuo ye, lango na mchungaji, njia kweli hai, Mtakatifu wa Mungu ndiye Kristo mfalme ye. Kwa hiyo tutakuwa tunaingia tena katika swali hilo hilo kwamba Yesu ndiye nani. Katika sura ya 15 aliyofundisha mchungaji jioni ya jana, niliona pointi moja nitaka nilete kwa kifupi. Katika mstari wa 14 ni Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 14 tutasoma: ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki. Haleluya! Kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ahadi yake Yesu ni kwamba sisi tumekuwa rafiki zake tukitenda amri zake, na anasema nimewaita rafiki. Huyu Bwana Yesu Kristo ndiye rafiki. Haleluya! Ni Bwana, ni Bwana wetu, ni Mwokozi wetu, ni kiongozi wetu, ni mfalme wetu. Hata hivyo ni rafiki yetu. Anatuonyesha kila anayoyasikia kutoka kwa Baba. Haleluya! Yesu hajifichi tena kwetu, ni rafiki yetu. Mwanzo 18 mstari wa 17 tutaona mfano kuwa rafiki yake Mungu. Mungu alipokuwa anaona dhambi za Sodomo na sijui tunasema Gomora, yani jiji zile zenye dhambi kubwa, ni Mwanzo 18 mstari wa 17. Mwingine akiwa ashapata anaweza akatusomea 18 mstari wa 17. Karibu.
Bwana akanena, Je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Aha. Hapa tumesoma ni mstari moja tu, lakini anasema nimfiche Abraham jambo ambalo ninataka kulifanya. Ikiwa Abrahamu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Kwa maana nimemchagua ili awaamuru wanawe na vizazi vyake baada yake wadumishe njia ya Bwana, kwa kuwa wenye haki ni kweli. Bwana akasema, naweza kumfichia Abraham, yani kumficha jambo ambalo nataka kulifanya? Akasema siwezi. Akamwonyesha, kwa sababu huyu Abraham alikuwa, yani alijulikana kuwa ni rafiki yake Mungu. Mungu hafichi mipango yake kwa rafiki zake. Na Yesu anasema nimewaita sasa, nimewaita rafiki kwa kuwa nimewaonyesha, nimewaarifu kila niliyoyasikia kwa Baba. Haleluya. Basi tuingie somo la 16. Tutasoma mstari wa 31, Yohana 16 mstari wa 31. Anasema hivi, Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama, saa inakuja, naam imeshakuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Lakini mimi siko peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya! Yesu ni mshindi wa ulimwengu. Hapo tunaona Yesu hapo hapa aliwajulisha, aliwakumbusha kwamba mtaniacha usiku huu, kila mmoja mtatawanyika, kila mmoja ataenda kwao kwao, mtaniacha mimi, hamtaweza kujikaza kunifuata katika dhiki zangu. Lakini hapo hapo akarudia kuwafariji tena na kuwatilia moyo kwamba jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya! Sasa kawaida mkuu wa duniani akiwa ni mshindi, yani anaonyesha ushindi wake kwa njia za kibinadamu. Sisi tulipokuwa Misri, tulifika sehemu fulani, walituonyesha makaburi ya wakuu wao wa zamani, na mmoja wapo ilikuwa ni kaburi kubwa yenye mapambo mazuri sana, yenye kama maua maua ya fedha na nini na nini. Walituambia kwamba huyu yani mbunifu ambaye alibuni kwanza, alichaguliwa na yule marehemu mwenyewe aandae kaburi yake wakati bado yule mkuu alikuwa naishi. Alimpa kazi ya kubuni vizuri kaburi yake. Akimaliza kaburi yake, huyu mkuu akafanyaje? Akamlipa vizuri, akampa nyumba nzuri, akampa fahari fulani, lakini mwishowe akamkata mkono wake. Huyu fundi asiwezi kumfanyia mwingine tena kazi inayofanana na kaburi yake. Sasa unaona ukatili wa kibinadamu. Mkuu anataka apate fahari ya ubunifu wa mtu huyu, fundi huyo, lakini hataki mwingine yeyote aweze kuipokea kutoka kwa ufundi wake. Hiyo ndio njia ya fahari, njia ya ushindi wa kibinadamu. Lakini huyu Yesu ushindi wake ukoje? Nasema nyinyi nyote mtaniacha usiku huu huu, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu, msiogope. Yaani huyu mfalme wetu halingani na wafalme wa duniani, wa ulimwengu huu. Yesu ndiye mshindi wa ulimwengu. Haleluya! Mshindi wa ulimwengu.
Sasa tutaingia sura ya 17 katika maandiko. Katika sura ya 17 tutakuwa tunasoma maneno mengi kwa sababu ni maombi yake Mwokozi wetu. Hapa tunaweza kumwita mwombezi wetu. Alituombea kama msomaji wetu alituonyesha kwamba kwa kwanza alionyesha kwamba anawaombea wanafunzi wake, lakini sisi leo tumekuwa pia wanafunzi wake. Haleluya! Sasa hapo Yesu katika mstari wa 3 aliomba hivi, akasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa kumjua Mungu na kumjua Yesu Masihi, yule aliyetiwa mafuta, yule mfalme wetu, ndiyo uzima wa milele. Haleluya. Na Yesu akaendelea kuomba, mimi nimekutukuza duniani nikiwa nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Tutarudi kidogo na kuendelea kusoma mstari wa 9. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu. Sasa yani ni maombezi ya wanafunzi hao wenyewe, sio ulimwengu wa nje nje, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu. Tunaona umoja wa Mungu hapo, sio? Wote walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Sasa sitaki kuharakisha sana, tuone maneno hayo. Yesu hatuoni mara nyingi aliposema Baba Mtakatifu. Anamwita Baba Mtakatifu. Na anasema kwa jina lako ulilonipa. Hapa ni msingi ule muhimu sana la jina lake Yesu na nguvu ya jina hilo. Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Sasa tukiona swala lile la jina lake Yesu alilopewa na Baba, inabidi tuchunguze, yani tuchimbue kidogo maana kubwa yake. Jina lake ni jina gani? Tusome kidogo Wafilipi sura ya 2, toka waraka ya Wafilipi sura ya 2, Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 tutasoma. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuko na namna ya Mungu, yani alifanana na Mungu kabla hajaja duniani. Unaona, neno ni neno yule ambaye kulikuwako pamoja na Mungu. Alikuwa yuko na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Hakusema kwamba hii ni ya kwangu, siwezi kuiacha, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Nakumbuka Yesu ndiye mtumwa. Akatwaa, tuendelee hapa, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza Tena, yani tukisoma ni kama mara 7 Yesu alijinyenyekeza na kujinyenyekeza na kushuka chini na chini na chini mpaka chini inawezekanavyo. Hakuna aliyewahi kwenda chini kuliko Yesu Kristo. Tuendelee kusoma. Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya! Kwa utukufu wa Mungu Baba. Hapa tunaona jina lake Yesu lilivyo. Yeye alijinyenyekea, akachukua, akakubali njia hiyo ya chini na kujishusha na kujinyenyekeza mpaka kufa mauti ya msalaba, ambayo kilikuwa ni kifo cha aibu kuliko yote. Yeye akakubali, akapokea. Hapo, na hivyo hivyo Mungu amempa jina talo kila jina. Ameinuliwa sasa, ametukuzwa sasa kuwa mkuu wa wakuu, kuwa mfalme wa wafalme. Sasa tukiona neno hilo kwa jina lako, ni kama Mungu amemweka kuwa msimamizi au mtekelezaji wa agano lake, wa wosia wake. Agano lake ni katika damu yake Yesu. Katika damu yake Yesu tumepokea agano jipya, agano la uhai wa milele, agano jipya la Yesu Kristo, na yeye ndiye wosia wake au mtekelezaji wa wosia huo wa agano hiyo. Yesu tukiomba kwa jina lake tunachukua nafasi yake. Je, nafasi yake Yesu kwa Mungu ni nafasi gani? Yesu ni nani kwa Mwenyezi Mungu? Ni mwana pekee. Lakini kwa jina lake sisi tumepewa nafasi yake kuwa wana wa Mungu vile vile. Na hapo hapo tunamuomba Mungu na anatupa nafasi yake Yesu Kristo kumjia na ujasiri, kumjia na maombi yetu, na kumjia na kumtegemea kama wana wake. Haleluya. Sasa katika hali hiyo nataka tuendelee kusoma hapa kwamba Yesu aliendelea 12 kuomba akasema, nilipokuwapo pamoja nao mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Yaani jina la Yesu lilikuwa ni nguvu ile ya kuwalinda hao wafuasi wake, na mpaka leo jina la Yesu linatulinda wanafunzi wake. Haleluya. Wala hapana mmoja wapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Hapa nataka tuanze kuona jinsi Yesu anavyotufananisha na yeye mwenyewe. Mmeona hapa kwa maneno haya machache tu tumesoma hapo hapo. Kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Kwa hiyo tutaona sasa malinganisho hayo kwamba ya kwanza ni katika jina la Yesu sisi tusemeje? Sisi sio wa ulimwengu. Sio wa ulimwengu.
Sijui hiyo inatiririka vizuri kwa Kiswahili kwamba sisi sio wa ulimwengu. Okay. Si wa ulimwengu ni pointi ya kwanza. Kama vile yeye si wa ulimwengu. Ya pili, tuendelee katika mstari wa 15. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. 16. Wao si wa ulimwengu, hapa narudia hiyo hiyo, si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. 17. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. 18. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo niliwatuma hao ulimwenguni. Sasa linganisho ni nini hapo? Sisi tunavyolinganishwa na Yesu mwenyewe. Kama mtu anaweza kuleta kwamba linganisho lake la pili hapa ni nini? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu alivyotumwa ulimwenguni, vivyo hivyo na sisi anatutuma sisi ulimwenguni. Unaona, ni kwa jina lake Yesu tumetumwa, au tuseme kutumwa ulimwenguni. Ni kwa jina la Yesu tumetumwa ulimwenguni. Unaona jinsi anavyotulinganisha na msimamo wake mwenyewe mbele ya Baba. 19. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Unaona, kwa jina la Yesu, Yesu amewekwa wakfu, yani ametakaswa. Vile vile sisi kwa jina lake Yesu tumetakaswa katika kweli. Tuseme pointi ya tatu ni kutakaswa katika kweli. Unasemaje? Kutakaswa katika kweli. Kutakaswa katika kweli. Yesu alitakaswa ili sisi pia tutakaswe katika kweli. Tuendelee. Mstari wa 21. Wote, au turudi 20. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Hao ndio sisi tumeamini kutokana na maneno yao aliyowaombea. Haleluya. Kwa hiyo hapa kwa wazi ametuingiza sisi katika maombi yake. 21. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu. Unaona? Sasa ulinganisho ni nini? Yaani ulinganisho hapo ni nini? Kwamba Yesu anakaa kwanza 21, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu. Baba yumo ndani yake Mwana, Mwana yumo ndani yake Baba, hao nao wawe ndani yetu. Tuseme kukaa ndani yake ni point ya 4. Kukaa ndani yake. Tumepewa nafasi hiyo kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ilikuwa ni nafasi yake kukaa ndani yake Baba, na sisi kwa jina lake tumepewa nafasi hiyo. Unaona maana kubwa la kwa jina lake Yesu, ina maana kubwa mno. Tuendelee, mstari wa 22. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Utukufu. Yaani Yesu anasema sasa, kwa jina ulilonipa nimewapa, tumepewa au kupewa utukufu. Yaani nafasi hii, kupewa utukufu.
Tumepewa kwa jina la Yesu ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Kupewa au kuwa na umoja ni pointi 6. Kwa jina la Yesu kuwa na umoja. Umoja na kati yetu kama wadogo zake Yesu, na kuna umoja na Yesu mwenyewe. Huo umoja ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tuendelee. 23. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja. Ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Hapo katika 23, mimi ndani yao nawe ndani yangu, inamaanisha point ya 7 ni kama tunakaliwa na Mungu. Yaani Mungu ameweka makao yake ndani yetu, Mwenyezi Mungu pamoja na Yesu, kukaliwa na Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo tumepewa nafasi hiyo. Point ya 8 tumeshaisoma hapo kwamba tumepewa kupendwa na Baba. Tumependwa naye. Kupendwa na Baba. Yaani ombi hilo inaendelea na kuendelea na point hizo, labda tuendelee 24. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Sasa unaona ahadi hii kwamba kwa nafasi hiyo sisi tumepewa nafasi kuwa pamoja na Yesu popote alipo. Yaani kuwa pamoja na Yesu ni pointi ya 9. Kuwa, eti watoto tusiseme seme, kuwa pamoja na Yesu. Kuwa pamoja na Yesu. Pointi ya 9. Anaendelea hapa. 26. Nami iliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Yaani kuingiliwa na upendo wa Mungu. Point hiyo ya 9. Yaani pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Anasema hapo hapo ni kwa jina lako, nami niliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo hilo jina, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Kwa hiyo kuingiliwa na upendo. Nitaandika tu upendo, kuingiliwa na upendo wa Mungu. Nitaka tuone hizi 10. Tusisahau kwamba jina la Yesu maana yake ni kubwa mno. Tukiomba kwa jina la Yesu tunajiweka katika nafasi ile ya kukubali nafasi ya kuwa wana wa Mungu kwa kumpitia Yesu Kristo mzaliwa wa kwanza. Na yeye ndiye msimamizi wa wosia wake Mwenyezi Mungu, Agano Jipya. Yeye ni mtekelezaji wa agano hilo. Kwa hiyo kwa jina lake sisi tumeahidiwa, tumepewa, tumefunga agano hilo na Mungu mwenyewe. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Katika maombi hayo tumeona Yesu ndiye mwombezi. Yesu ndiye mwombezi wetu. Na kwa jina lake anamuomba Baba kwamba baraka hizo zote ni za kwetu Kwa jina lake mwenyewe. Kwa Yesu ndiye mwombezi. Tuingie sasa, tunaingia somo la 17 katika kijitabu. Tutaangalia kwa kifupi swala la kuhukumiwa kwake Yesu. Hao walipomleta, walipomkamata, walipomtia nguvuni Yesu, au kabla hawajamkamata, inasema katika sura ya 18 ya Yohana Mtakatifu mstari wa kwanza, alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kidroni. Nataka nilete picha moja ya kuhusu kijito hicho. Kijito hicho kilikuwa ni kinatiririka hapo nje ya Yerusalemu, na kumbe ilikuwa ni siku ile ya nini, walikuwa nakaribia Ijumaa, tunasema leo Ijumaa Kuu, au sio? Siku ile ya Pasaka ya kumchinja kondoo. Jana yani siku kabla walikuwa wanachinja kondoo maelfu hapo Yerusalemu, kwa sababu Waisraeli walikuwepo ili waadhimishe Pasaka. Sasa walipokuwa wanachinja kondoo, walikuwa na mwaga damu yake hapo madhabahuni, jinsi Mungu alivyowaelekeza hawa Waisraeli, hawa Wayahudi, na damu yake ni kama bomba la tunasemaje, drain, bomba lile la kutoa maji machafu hapo au maji yaliyomwagiliwa hapo, ilitoka nje na kupeleka maji na damu hayo katika kijito hicho hicho Kidroni. Kwa hapo Yesu alipotoka Yerusalemu, alipotoka hapo ghorofani na kwenda nje ya jiji hapo na kuelekea hapo Kidroni na kuvuka ng'ambo ya Kidroni kwenda bustanini, kijito hicho cha Kidroni ilikuwa inatiririka wekundu na damu iliyomwagika madhabahuni. Na huyu Yesu yuko tayari kuchinjwa kama hao kondoo wanaochinjwa hapo madhabahuni. Hapo wanapovuka hapo kijitoni, wanaona damu inatiririka hapo, na Yesu mwenyewe mwana kondoo anajiandaa. Hapo walipomleta mbele ya Pilato, tutasoma kidogo sura ya 18 mstari wa 29. Pilato sasa alikuwa anatafuta njia gani ya kumshtaki huyu ambaye walimleta. Alikuwa hajaona kosa lolote, hajajua kwa nini wamemleta. Basi Pilato, mstari wa 26, basi Pilato akawatokea nje akasema, ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu? Wakajibu wakamwambia, kama huyu asingekuwa mtenda mabaya tusingemleta kwako. Je, hii ni jibu kweli? Hilo ni jibu. Walikwepa tu swali lake, hawakujibu. Hawana jibu kwamba ana mashtaka gani. Hawana jibu, hawana mashtaka. Lakini badala ya kumjibu moja kwa moja, wanaepuka tu kusema asingekuwa mtu mbaya, asingekuwa mtenda mabaya, tusingemleta kwako. Tuendelee hapo chini katika mstari wa 39, 38. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Naye akisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake. Lakini kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi Mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Basi wakapiga kelele tena kusema, si huyu bali Baraba. Naye yule Baraba alikuwa mnyang'anyi. Sasa unaona kitu cha ajabu hapo. Huyu mpagani, huyu mfalme ambaye ni Mrumi, ambaye hajui maandiko matakatifu, hajui ukweli wa Torati na mafundisho ya Musa na manabii na historia ya Waisraeli, ni Mrumi, ni mpagani. Huyu mpagani anasema, mimi sioni hatia, sioni jinsi ya kumwadhibu huyu ambaye mmemleta kwangu. Tufanyeje? Sasa naona alikuwa anatafuta njia yoyote ile amwache huru huyu Yesu. Alikuwa hataki kumshtaki wakati mashtaka hayapo. Basi akamlinganisha na huyu mnyang'anyi ambaye alifungwa kwa muda, anaitwa Barabi. Anasema, au Baraba, anasema, je, nimwache huru huyu mfalme wa Wayahudi ama huyu Barabi? Hao walimchagua huyu mnyang'anyi badala ya Yesu Kristo, badala ya huyu mtakatifu wa Mungu. Hao walipendelea wampokee huyu mhalifu awawe huyu mwana kondoo. Ndivyo ilivyo hata kwa ajili yetu. Sisi tumeachwa wakati sisi ndio wenye dhambi. Na huyu Yesu, huyu mtakatifu, huyu aliyetakaswa, huyu ambaye ni mwana kondoo bila dosari, bila mlemavu, bila ugonjwa, anachinjwa badala yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 7, katika nini sura ya 19 inayofuata hapo, Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria na kwa sheria hiyo amestahili kufa kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu. Kumbe hii ilikuwa ni lawama pekee. Walikuwa hawapati njia ya kumshtaki, bali na hiyo kwamba amejifanya kuwa mwana wa Mungu. Na baadaye katika mstari wa 12 wakaendelea kupiga makelele kumwambia Pilato, ukimfungua huyu wewe si rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari. Sasa hao ambao wanamchukia Kaisari, hao ambao wanachukia utawala wa Warumi, ambao wengine wao walikuwa wanaasi kisirisiri, walikuwa wanajaribu kutengeneza njia ya kuasi kabisa Warumi. Hapa katika unafiki wao wanajionyesha kuwa ni marafiki ya Kaisari na kumshtaki kiongozi Mrumi mwenyewe ambaye yuko chini yake Kaisari, na kumwambia kwamba hapo unajiweka kutokuwa rafiki yake Kaisari. Unaona unafiki wao? Yaani hawapendi utawala wa Kaisari, wanaichukia kweli kweli, lakini hapo wanajionyesha kuwa wamejiweka chini yake, wanaikubali, na huyu Kaisari sasa anaanza kukosea akimwacha huru Yesu, kwa sababu yeye amejiweka kuwa mfalme. Ni unafiki wa hao wanaokataa ukweli katika udanganyifu. Kwa hiyo tumeona katika maandiko hayo kwamba Yesu ndiye aliyehukumiwa. Yesu ndiye aliyehukumiwa. Tungeweza kuandika pasipo haki Nitaiacha hivyo hivyo kwamba aliyehukumiwa, yani Yesu alikuwa hana lawama, hana laumu, hana yoyote ile ya kumshtaki, mashtaka hayakuwepo. Haki yule kiongozi alikosa njia yoyote ya kumshtaki ama kumhukumu, akapaswa kuwaachilia tu kwa kuwapendeza Wayahudi. Alikuwa hana njia yoyote nyingine. Na Yesu aliwaambia wafuasi wake au pale alipokuwa anatembea na kubeba msalaba kuelekea huko Golgotha, katika Luka sura ya 23 mstari wa 31, tusome maneno yake Yesu Kristo. Luka sura ya 23 mstari wa 31. Akasema, kwanza tarudi hapo juu kidogo. Nasema mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Na Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Na akaendelea kuwaonya kuhusu hukumu yake Mungu inayokuja juu ya Yerusalemu na juu ya wenyeji wake. Lakini katika mstari wa 31 alisema hivi, kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Sasa hii alikuwa anawaonyesha kwamba ni kama methali kwamba mti mbichi ikitendwa hivi hivi vibaya, mti mkavu utapokea hukumu kubwa zaidi. Na naona tutaendelea tu hapo nilikuwa, kwa sababu nilikuwa sijarudi sana hapo juu. Kumbe hapa alikuwa naongea sana kuhusu hukumu yake Mungu juu ya Yerusalemu. Tuone sehemu nyingine hapa, Yohana waraka wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13. Yohana waraka wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13. Kwa sababu ni mstari mmoja tu nitaisoma tu. Anasema, ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi inabidi sisi tujiandae. Kama ulimwengu unamchukia huyu bila lawama yoyote, kama ulimwengu unamchukia huyu mfalme wetu, tusistaajabu ulimwengu ukituchukia sisi pia, sisi kama wafuasi wake Yesu mwenyewe. Tunaweza kusema kwamba hata Yesu alisema sehemu nyingine kwamba wakimfanyia Bwana hivi, msidhani kwamba watumishi wake hawatafanyiwa hivyo. Yaani sijui moja kwa moja maneno yake kwa Kiswahili, lakini picha yake ni hiyo. Kwa turudie hapa katika point hizi, na tutasema pamoja, hata watoto mnaweza kusaidia hapa, rudia hizi pointi. Kwanza, Yesu ndiye rafiki. Tuseme pamoja, Yesu ndiye rafiki. Katika urafiki wake Yesu ametupatia nafasi ya ndani kabisa, tuwe pamoja naye katika kuelewa mipango yake, katika kuwa na nafasi ile ya kufahamiana na Mwenyezi Mungu Babaye. Ya pili, Yesu ndiye mshindi wa ulimwengu. Na huyu mshindi ameshinda hata akikubali kuchukiwa na kufanyiwa vibaya, kuteswa hapo ulimwenguni. Ya tatu, Yesu ndiye mwombezi.
Yesu alituombea atupatie nafasi yake katika utoto au uwana wa Mungu. Na yeye ni kama msimamizi wa agano jipya, agano hilo la leo la kuwa mwana wake Mungu. Haleluya. Ya nne, Yesu ndiye aliyehukumiwa. Alikuwa hana kasoro, hana mashtaka. Vile vile hata hivyo wakamshtaki na wakamhukumu pasipo haki. Wakamhukumu na kumlinganisha na yule mnang'anifu, yule Baraba ambaye alikuwa amefanya mambo hayo ya vurugu, mambo hayo ya halifu. Alikuwa Yesu aliadhibiwa badala yake Baraba. Basi tutaacha nafasi kidogo kama kuna swali au kuna wazi lolote la kuchangia. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vizuri sana, mafundisho mazuri. Nashukuru mwalimu na walimu wengine. Swali langu liko kwamba tunapata taarifa nyingi hasa kwenye makanisa mbalimbali na mengine yako vizuri, mengine wakuta ni shida kwa sababu ya habari ya mwombezi wetu. Unakuta kwamba wengine nasema Mariamu ndiye mwombezi, na sisi tangu tunaokoka wengine tunakuta kwamba mwombezi wetu ni Yesu Kristo.
Amen.
Na tena Biblia inasema yuko mkono wa kuume wa Baba akituombea. Sasa tunakuta tena kuna mwingine anaitwa Mariamu mama yake, ya kwamba ndio mwombezi. Na tulitaka mwalimu labda unisaidie hapo kwamba kati ya hawa wawili, kwa sababu tunajua Yesu alizaliwa na Mariamu na pia akaondoka kaenda kwa Baba ambaye ni Mungu, na baadaye Mariamu tena akaondoka. Hatupati historia ya Mariamu kwamba alikufaje na kaburi lake labda liko Yerusalemu, lakini sipati habari kwamba kuna mtiririko pale kwenye Biblia kwamba Mariamu ndiye mwombezi wetu. Sijasoma hiyo sehemu. Basi mwalimu, naomba unisaidie hapo. Asante sana.
Asante sana, ni swali zuri na sijui, naona ulikuwepo siku ile ya kwanza, sio? Tulipoangalia sana swali, sio sana, kwa muda mfupi tuliangalia swali lile la mpatanishi pekee. Na hapo hapo Yesu mwenyewe alimkataza mamaye, usijiweke kuwaombea wengine kwangu. Sipokee maombi yako kwa wengine. Sio kazi yako kujiweka kati yangu na wanadamu wenzako. Unaona hapo Kanani, hapo katika harusi ya Kana. Kwa hiyo kwa kifupi hapo tuliona kwamba Yesu mapema akaikataa kwamba Mariamu si mwombezi. Sasa katika swala lile la lingine kwamba Mariamu alikufaje, yani alizikwa wapi na kuna mtiririko gani kuhusu nini? Hatuna. Yaani Mungu hajatupa picha yoyote kuhusu Mariamu tena. Mariamu alikuwa ni binti yule msichana wa kawaida. Alikuwa ni yule aliyechaguliwa tu kumzaa yule neno lake Mungu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza kumheshimu kwamba alipewa nafasi ambayo nafasi hiyo alipewa nafasi nzuri sana ambayo mama yeyote angependa kuwa katika nafasi hiyo ya kumzaa na kumlea mwana wake Mungu. Lakini hapo ilikuwa ni mwisho wa kazi yake. Alikufa kama mama wa kawaida. Alikuwa na watoto wengine, aliwazaa wengine, akawa ni mama wa kawaida. Hana cheo chochote tofauti na mama mwingine mwenzake. Hatuna yoyote katika Biblia kutuonyesha hiyo. Hiyo ni desturi ya kibinadamu. Karibu kama kuna wazo lingine, swali lingine, karibu.
Nikiweza kuongeza hapa kwenye hilo swali, kwenye Luka 11:27-28, Yesu alikuwa anafundisha, anasema ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa, matiti ulionyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Kwa pale anasema yani ni bora zaidi.
Amen.
Sawa, Mariamu mbarikiwa, yani alipewa fursa ya pekee, lakini hapa Yesu hamuinui zaidi kuliko wewe au mimi ambao tunasikia na kushika neno lake.
Amen. Asante sana. Yaani picha hii inanyosha vizuri kwamba hana cheo kuliko hata sisi leo. Haleluya. Basi tutamwachia kiongozi tuendelee katika kipindi kinacho.